Mtazamaji wa TV3, bado tuko hapa na niko na shabiki mzalendo kabisa Mtanzania na kichwani kabeba nyumba. Mambo, wanakuita nani?
Poa poa. Wananiita mzee wa nyumba.
Mzee wa nyumba, na una nyumba kichwani. Hii nyumba inamaanisha nini bwana?
Yaani inamaanisha ni uzalendo, Utanzania kwanza, mambo mengine baadaye. Hii ni chani. Chani hii imekuja kama historia ambayo haitajirudia mara mbili wala mara tatu. Na ndio maana siku ya leo wananchi tumejitokeza kwa wingi sana, tumekuja kushuhudia mchezo mzuri, timu yetu ya taifa ikicheza leo, tukifungua mashindano ya chani. Tunashukuru Tanzania wameandaa vizuri, watu wengi, lakini changamoto zilizokuwepo hapa saizi uwanjani nataka nikuelekeze. Tiketi hazipatikaniki kwa wakati. Watu wengi wanataka tiketi, kwa hiyo watu wa tiketi basi watupatie tiketi. Kwa mfano kama mimi hapa mzee wa nyumba mpaka saizi sijapata tiketi. Kila unakoenda unaambiwa tiketi hamna, ukienda huko tiketi hamna. Kwa hiyo watufanyie utaratibu wale watu wa tiketi and card, taarifa hii wafikie. Wananchi tumekimbilia, wamehamasisha vizuri, tumekuja uwanja wa Benjamin Mkapa na tunategemea tutaujaza, haijawahi kutokea katika siku kama ya leo. Tutaujaza sana siku ya leo.
Matumaini yako ni yapi kuelekea mchezo wa ufunguzi kati ya Taifa Stars na Burkina Faso?
Katika matumaini yangu kwanza na imani na kikosi changu, na imani na timu yangu, na imani na Tanzania yangu. Tanzania kwanza, mambo mengine baadaye. Siku ya leo tunaingia na asilimia zote za ushindi. Yaani leo tunapoingia katika mashindano haya, mashindano ya kimataifa kama haya yanapokuja kwenye nchi yetu, kwanza kipaumbele ni sisi kwanza. Mambo mengine yatakuja baadaye. Na ndio maana sisi leo tumekuja kwa wingi, tumekuja kuwapa support Taifa Stars, tunakuja kushangilia na tunaamini leo tunatoka na ushindi ndani.
Shukrani sana.
Asante sana.